Ominto gokobwena nkoroki buna narereire Nyasaye. Na najua Mungu atakutoa kwa hiyo kitanda. Mungu atakutoa kwa ICU. Nimerekodi hii video nikuonyeshe kwamba Mungu anatenda. Na Mungu ni Mungu wa miujiza. Na Mungu ni Mungu wa baraka. Nimemwita Mungu kwa sababu ya mtoto wetu Kevin. My heart is so much heartbroken kukuona wewe you are in ICU. But I have recorded this video as I am praying. Uone kwamba Mungu anaponya na Mungu atakutoa. Kevo minto nkobole buya ase erieta ria evideo eye narekodire Kevin ominto gokobwena nkoroki buna narereire Nyasaye. Na najua Mungu atakutoa kwa hiyo kitanda. Mungu atakutoa kwa ICU. Nimerekodi hii video nikuonyeshe kwamba Mungu anatenda. Na Mungu ni Mungu wa miujiza. Na Mungu ni Mungu wa baraka. Nimemwita Mungu kwa sababu ya mtoto wetu Kevin. My heart is so much heartbroken kukuona wewe you are in ICU. But I have recorded this video as I am praying. Uone kwamba Mungu anaponya na Mungu atakutoa. Kevo minto nkobole buya.
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe. And hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Ho. Baby Kemunto. Aki, nakwambia kwa kweli hii inahuzunisha. Jesus. Nalia na wewe my sister, kwa sababu uchungu wa kupoteza brother, mkiangalia mmezaliwa nyinyi wawili, Mama hamna baba, mama amejitolea kuwalea, kuwasomesha ili na yeye akuje asaidike maishani, alafu anapoteza tu hivi, mtoto anaenda tu hivi. Guys, Kemunto aliweza kupoteza bradhake. Kwa wale wasojua Kemunto, nitaweka picha yake, hata si picha yake, mnamjua. Kwa wale wenye watakuwa ni wageni, guys, ukiingia kwenda kusearch Kemunto utampata. Kemunto ni dem mwingine mwenye huwa anafanyanga sana comedian pranks, yeye na mama yake akiwa na bradhake. Mara nyingi utawapata hata akiwa anaenda mahali anaendanga na yeye. Hata kwa pranks nyingi sana hizi alizokuwa anafanyanga na huyu dem mwingine, kuna dem mwingine mwenye ni lesbian, walikuwa wanafanya pamoja, utampata na bradhake. We, hivi ndo inaambiwanga eti Mungu ameleta na Mungu ametoa. Rahisi tu hivi. Mi kichwa inaniuma. Rahisi tu hivi. Yaani young generation ndio yenye sahii inaisha. Wazee ndo wanabaki. Tujiulize ni Mungu tulikosea wapi? Jesus. Huyu kijana bado si ni mdogo. Very handsome. Waliosema kwamba kizuri hakikai hawakukosea. Hawakukosea, kizuri hakikai. We final guys, imejulikana ama taarifa iliyotoka ni kwamba bradhake Kemunto ameweza kufariki kwa sababu alikuwa ICU. Hatujajua ni kitu gani exactly kilichomuua, lakini Kemunto alikuwa akilia kwa akaunti yake anasema I lost my brother. Kuangalia hivi, ni kijana tu mwenye najua guys, ni kijana tu mwenye tunajua guys, ni kijana tu mwenye amegrow kwa macho zetu tu hizi. Sijajua mama Kemunto anasikia aje hapo alipo, kwa sababu huyu mtoto alikuwa na jokes zingine wakipigiana na mamake hapa, utadhani ni mtu na sistake, na ni mtu na mamake. We, siku hizi ni uzae tu, kwa sababu Imeandikwa tuzae, lakini ukifikiria hapo kwa kusomesha mtoto, ung'ang'ane kama single mom, upeleke huyo mtoto university, alafu anakuja tu anapotea kwa mikono rahisi tu hivi pap. Oh my God. We. Inahuzunisha kama mzazi, inahuzunisha, inahuzunisha. Niliwaambia hautawahi kujua uchungu wa mtu aliyepoteza mtoto kama hujapoteza mtoto kabisa. Mimi kama kuna kipindi yenye sitawahi isahau ni 2019 mwezi wa 4 tarehe 12. Sitawahi sahau. Sitawahi sahau hiyo siku, hapana, siwezi sahau. Ukiona mtu anakuja anakwambia pole, hayo ni ya dunia. Mungu ametoa na Mungu amechukua. Unajua Mungu alileta na Mungu amechukua. Kazi ya Mungu haina makosa, jina la Bwana libarikiwe. Huyo mtu huwa hajapoteza. Lakini mtoto uliyemkalia, uliyempanulia miguu mwenyewe, ukamzaa, ukamtoa tokea tangu chini mpaka na yeye sasa amekuwa anajielewa, ha? Anajua kuingia chooni kuoga, kwenda mahali kujing'arisha, ha? Alafu akuje apotee hivi. Hapo ndo sasa unasikia kama dunia na ardhi zimechanganyikana. Guys, kupoteza mtoto sio kitu ya rahisi. Kuna wale wenye hata hurukwa na akili. Unasikia yule tokea tangu afiliwe na mtoto wake hajawahi kurudi sawa mpaka leo. Yule tokea tangu apoteze mtoto wake akili yake haijawahi kurudi sawa. Si akili yake haijawahi kurudi sawa. Yaani ile siku anakaa anaikumbuka mpaka ile date, mpaka ile masaa, mpaka zile dakika zenye mtoto wake alikata roho. Guys, ikuwe tu pole, wakuwe pole. Sisi tuko hapa, tutawasapoti kwa njia yote ile ama ingine yenye wanahitaji support yetu guys, tuko hapa. Mimi kama Matilda niko hapa na wakuwe pole sana. Kemunto najua ni wakati mgumu wenye anapitia, kwa sababu kupoteza mtu mwenye ni wewe na yeye tu mumebaki si kitu ya rahisi. Si kitu ya rahisi. Unaona kama kuna hii nyimbo inasema, naona ni kama ndoto, kumbe ndivyo ilivyo, na kumbe ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Unadhani umechanganyikiwa kiakili, kumbe ndo hivyo, kumbe ndo hivyo hivyo.